Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, kama kawaida ndani ya Top 5 Media kazi yetu ni kukuchambulia zile tamthilia ambazo zinabamba kila kona, kila mtaa. Kwa hiyo siku ya leo tupo na tamthilia inayofahamika kwa jina la KAAMNAA, ambapo tamthilia hii imeweza kuigizwa nchini India na tunaona ni miongoni mwa tamthilia ambayo inahusisha masuala ya drama. Tunazijua drama katika maisha na mambo ya mahusiano, romance things. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine tunakwenda kuitazama tamthilia hii kwa sababu kuna vitu ambavyo tunazifunza kutoka katika jamii zetu vimeweza kuigizwa katika tamthilia hii ya KAAMNAA, ambapo jina hili KAAMNAA ni jina la Kiingereza, lakini kwa Kiingereza inafahamika kwa jina la Desire. Kwa Kiswahili desire tunajua maana yake ni hamu. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine tunakutana na mdada anaofahamika kwa jina KAAMNA ambaye alikuwa na hamu sana ya kuishi maisha ya kifahari, na ndipo alipoolewa na Manav Bajpai ambaye alikuwa na uwezo wa kumpatia yale maisha ambayo KAAMNA alikuwa akiyawish kuyaishi. Kwa hiyo kwa upande mwingine baadaye mwanadada huyu KAAMNA akaweza kukutana na Vaibhav Kapoor, ambapo kwa upande mwingine wakaweza kuunda mahusiano na kuweza kuishi pamoja pasipo kufunga ndoa. Lakini huyu Vaibhav Kapoor alikuwa na pesa nyingi sana, lakini kwa upande wa Manav hakuwa na pesa, lakini ndio hivyo, Mwenyezi Mungu hawezi kumtupa mja wake, naye pia akaja kumuinua Manav. Lakini Manav amekutana na changamoto nyingi sana, hususan katika malezi ya mtoto wake ambaye alikuwa akifahamika kwa jina la Yatharth, ambapo mtoto huyu aliweza kushuhudia vitendo vyote ambavyo mama yake aliweza kuvifanya akimfanyia baba yake na kumkimbia. Kwa hiyo kutokana na upendo ambao mtoto huyu Yatharth alikuwa nao, basi akaendelea kumpenda baba yake vile vile, huku akikumbana na changamoto kutoka kwa KAAMNA na mpenzi wake Vaibhav Kapoor. Kwa hiyo tunaona ni miongoni mwa tamthilia ambayo inafundisha sana na kuelimisha kweli kweli. Sasa siku ya leo tutakwenda kuifahamu tamthilia hii ina maudhui gani kama tulivyokuambia hapo awali. Sasa hapa tutakwenda kukiangalia ni wale waigizaji ambao waliweza kuvaa husika, wale ambao wamehusika mara nyingi. Kwa hiyo tutakwenda kuyajua maisha yao ya uhalisia yakoje. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaipenda tamthilia hii ya Kihindi ya KAAMNAA, hebu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comments ka comment katika waigizaji ambao wameweza kuigiza, ni mwigizaji gani ambaye ameweza kukuvutia kwa jinsi ambavyo ameweza kuvaa husika katika tamthilia hii. KAAMNA kama tulivyokuambia hapo awali ni desire, ambapo maana yake ni hamu. Basi kwa upande mwingine tamthilia hii ina season moja tu, ambapo season moja ina episode 185 na ilianza kuonyeshwa huko nchini India tarehe 15 ya mwezi 11 2021 na ikaweza kumalizika kurushwa tarehe 29 ya mwezi wa 7 2022. Kwa hiyo tunaona ni miongoni mwa tamthilia ndefu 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 kweli kweli, na tamthilia hii imeweza kuingizwa katika baadhi ya tuzo ndani ya mwaka huu 2023, lakini tunaona mpaka sasa bado tuzo hizo hazijaweza kufanyika, lakini ndio hivyo, tamthilia ni ya moto kweli kweli. Sasa ngoja tukawafahamu wale wahusika ambao wameweza kuvaa husika katika tamthilia hii. Tukienda kuanzia, tunakwenda kumwangalia Yatharth Bajpai, ambapo Yatharth Bajpai alikuwa ni mtoto wa Manav pamoja na KAAMNA. Sasa huyu mtoto aliweza kuvaa husika sana katika tamthilia hii. Katika maisha yake ya uhalisia, jina lake halisi anaitwa Tanmay Rishi Shah. Tanmay Rishi Shah ni miongoni mwa watoto ambao wanachipukia sana katika nchi ya India. Tanmay alizaliwa tarehe 9 ya mwezi wa 8 2013 huko nchini India. Kwa hiyo kwa sasa tunaona mwigizaji huyu ana umri wa miaka 10, ni miongoni mwa waigizaji ambao wana umri mdogo kweli kweli, na alianza kuigiza 2019 katika tamthilia hii ya KAAMNAA ndiyo iliyomuibua mwigizaji huyu, ambapo kwa upande mwingine hobi yake anapenda kuigiza, kucheza na kusoma, pia anapenda kuimba. Lakini Yatharth ambapo jina lake halisi ni Tanmay, kwa sasa ifahamike mwaka huu 2023 kuna tuzo ameweza kuibeba, ambapo tuzo hii ni ya mwigizaji bora mtoto wa India kwa mwaka 2023. Kwa upande wa tamthilia ameweza kutoa tuzo hii. Huyo ndiyo Yatharth, jina lake halisi ni Tanmay.
Ukiachana mwigizaji huyu, mwigizaji mwingine ambaye ameweza kuvaa husika vizuri katika tamthilia hii ya KAAMNAA ni Sakshi Verma, ambapo baadaye atakuja kuwa mke wa Manavi Bajpai. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Sakshi Verma Bajpai jina lake halisi ni Ramnitu Chaudhary. Ramnitu Chaudhary alizaliwa tarehe 5 mwezi wa 10, mwaka wake wa kuzaliwa hajaweza kuweka hadharani, na amezaliwa huko India na alianza kuigiza mwaka 2007. Hobi yake anapenda kuigiza, ni modo, pia anapenda sana kusafiri na kusikiliza miziki. Na ifahamike yupo katika mahusiano na Rajbir Singh, ambapo huyu Rajbir Singh ni miongoni mwa waigizaji na waimbaji nyimbo huko nchini India. Kwa hiyo huyo ndiyo Sakshi, ambapo jina lake halisi ni Ramnitu Chaudhary. Ukiachana na mwigizaji huyu Sakshi, mwigizaji mwingine ni Vaibhav Kapoor, ambapo tunamshuhudia Vaibhav Kapoor ni miongoni mwa wahusika wakuu ambao wameweza kuvaa husika sana katika tamthilia hii ya KAAMNAA, ambapo Vaibhav Kapoor jina lake halisi ni Manavi Gohil. Kwa hiyo tunaona jina la Manavi Bajpai analolitumia kwenye tamthilia ya KAAMNAA ndilo jina halisi la Vaibhav Kapoor, yani Vaibhav Kapoor jina lake halisi ni Manavi Gohil, ambapo tunaona kwa upande mwingine Manavi Gohil alizaliwa tarehe 9 ya mwezi wa 11 1974. Kwa sasa na umri wa miaka 48 na alizaliwa huko Dudhej, India, na alianza kuigiza 2005. Hobi yake anapenda kuigiza, kucheza cricket, bila kusahau anapenda sana kuimba na ni modo pia. Vaibhav Kapoor ambapo jina lake halisi ni Manavi, katika status yake basi ameweza kumuoa mwanamke mrembo kwelikweli, Shweta Kawetra. Shweta Kawetra walifunga ndoa yao 2004, lakini kwa sasa wana mtoto mmoja ambapo mtoto huyu walimpata katika miaka ya hivi karibuni. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine huyo ndo Vaibhav Kapoor, jina lake halisi ni Manavi Gohil. Lakini mwigizaji mwingine ambaye ameweza kuvaa husika vizuri katika tamthilia KAAMNAA ni Manavi Bajpai. Manavi Bajpai ni miongoni mwa baba wa kuigwa kwa sasa katika familia zetu, hususan alivyoonyesha mapenzi kwa mwanae. Manavi Bajpai jina lake halisi ni Abhishek Rawat. Abhishek Rawat alizaliwa tarehe 26 ya mwezi wa 9 1980. Kwa sasa ana umri wa miaka 42 na alizaliwa huko Uttarakhand, India, na alianza kuigiza 2007. Hobi yake anapenda kuigiza, anapenda kucheza na anapenda kuimba, na ni miongoni mwa watu ambao wanaigiza zile movie fupi fupi na series pia huko India. Na ifahamike Manavi ambavyo jina lake halisi ni Abhishek amemuoa Anjali Menon mwaka 2009 na wamebarikiwa kupata mtoto mmoja wa kike mwaka 2015. Huyo ndiyo Manavi Abhishek katika jina lake la uhalisia. Ukiachana na Manavi, mwigizaji mwingine ambaye ameweza kuvaa husika vizuri katika tamthilia KAAMNAA ni Kaamnaa mwenyewe, ambapo tamthilia inaitwa KAAMNAA ila huyu anaitwa Kaamnaa. Kaamnaa jina lake halisi ni Chandan Sharma. Chandan Sharma alizaliwa tarehe 23 ya mwezi wa 12 karibia na Christmas hapa. Mwaka hajaweza kuutaja, na alizaliwa huko India na alianza kuigiza mwaka 2012. Lakini hobi yake ni modo, kwa sababu alishawahi kutwaa tuzo ya princess bora ama mtoto wa mwana wa mfalme wa kike huko India mwaka 2014. India nzima ndiye aliweza kuibuka mlimweni, na pia ameshawahi kushiriki mashindano ya umisi huko India, na anapenda pia kuigiza, kucheza. Na katika status yake hajaolewa wala hajaweza kumweka mpenzi wake hadharani, lakini mwanadada ambaye anajua kuspendi kweli kweli, kula bata maeneo tofauti tofauti, nchi tofauti tofauti. Hao ndio waigizaji ambao wameweza kufanya vizuri katika tamthilia ya KAAMNAA. Kama umependa video hii like, kisha nenda eneo la comment ka comment. Kama bado hujasubscribe, hebu subscribe. Asante, bye bye.